Mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba GIGY Money bwana na ZUCHU walishawahi kugombana kwa miaka mingi sana tokea kipindi ambacho Mange Kimambi anazungumza mambo ya umbea. Bwana, ni kwamba Gigi na ZUCHU waligombana baada ya Mange Kimambi kutangaza kwamba ZUCHU anachitiwa na DIAMOND kwa Gigi. Umeona bwana, vitu ambavyo vilisababisha ugomvi ukaibuka kati ya hawa wadada wawili. Lakini baada ya hapo ni kwamba hivi karibuni tunakumbuka kwamba GIGY Money aliamua kuomba radhi kwa ZUCHU, alimwomba msamaha na msamaha ule ZUCHU aliupitisha na mpaka mama mzazi kipindi Gigi anagombana na Mashalavu, Gigi akamwomba msamaha ZUCHU, yakaisha mpaka mama mzazi, mama wa ZUCHU, mama Khadija Kopa, naye pia alipendezwa na kitendo cha Gigi kumwomba msamaha ZUCHU. Sasa hivi karibuni baada ya ZUCHU kuachana na DIAMOND na hizo taarifa kusambaa mitandaoni, moja kwa moja GIGY Money amepata nafasi ya kufanya interview na waandishi wa habari. Katika interview hiyo bwana, jambo ambalo amelizungumza GIGY Money limewaacha upya tena watu mdomo wazi kwamba kwa kile alichokizungumza kilikuwa kinaashiria dhahiri shahiri kwamba yeye amependezwa na jambo hilo la ZUCHU na DIAMOND kutengana. Gigi anadai kwamba bila ya wao kuachana, je, unadhani watu wangezungumza nini kwenye interview? Bila ya wao kuachana ni kwamba kuna pooza, nataka mambo kidogo yao yamechangamka, kwa kuachana kwao kwake ni jambo la heri, na hiyo nafasi yeye ameona kwamba kwa DIAMOND sasa hivi kuna nafasi na amefurahishwa na jambo hilo. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano, kuna peji hapa ameandika kwamba bwana DIAMOND, GIGY Money amesikika akizungumza kwamba DIAMOND na ZUCHU akiachana sisi ndo tunapenda. Alafu hapa chini bwana, katika caption wakaandika kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava GIGY Money kwenye moja kati ya interview ambazo amezifanya na Charles Media, ambapo amezungumza kwamba anapenda kuona ZUCHU na DIAMOND wakiwa wameachana. Bwana je, ili mradi kwani mambo hayo yakitokea mji unachangamka. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mimi kwa utashi wangu tokea nafuatilia mziki mwaka 2009 naelewa kwamba tasnia ya mziki wa Bongo Flava kuna kiki nyingi sana, na hivyo basi kwa staili hii wanavyo brandi ni kwamba wanavyo brandi kuachana kwao na hisi ni kiki pia. Kwa kuna watu wanahisi kwamba hii issue ya DIAMOND na ZUCHU kuachana ni kiki. Lakini pia wadau wanasema kwamba bwana, sababu ya hawa wawili kuachana kwa mujibu wa Mwijaku wanadai kwamba ni dansa wa DIAMOND ndio chanzo cha DIAMOND na ZUCHU kuachana na kutokana na kwamba amebamba message. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vimekuwa vikiconfuse watu wengi sana, lakini at the end of the day bwana, anataka pia usikilize kile ambacho amekizungumza Mwijaku kwa mujibu ambavyo mambo yalivyokuwa yametokea. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni. Mwijaku amekuja kutia neno tena kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya DIAMOND na ZUCHU baada ya ZUCHU kutangaza kwamba yeye na DIAMOND basi wameachana. Ikiwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni, inasemekana kwamba sababu ya ZUCHU na DIAMOND kuachana ni mwanadada ambaye ni dansa wa DIAMOND platnumz anayefahamika kwa jina la Ashulei. Huyu ni dansa wa ZUCHU actually. Inasemekana kwamba hizo ni sababu, ziko nyingi. Kuna wengine wanasema kwamba ni Alia, wengine wanasema kwamba ni Ashulei, wengine wanasema kwamba DIAMOND ana mwanamke mwingine. Sababu zimekuwa ni nyingi, lakini ukizingatia hiyo sababu ya Ashulei ambaye ni dansa wa ZUCHU ambaye huaga anaendaga kufanya performance na DIAMOND katika baadhi ya majukwaa mbalimbali, hususan katika hii retro tour tumemwona DIAMOND akiwa anazunguka na Ashulei kama main dancer wake pamoja na crew ya madansa wengine. Sasa inasemekana kwamba ukaribu wa DIAMOND na Ashulei ndio chanzo cha ZUCHU na DIAMOND kutengana, lakini pia kuna habari ambazo zinasemekana kwamba kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba DIAMOND bwana amebambwa na ZUCHU. Yani kuna message ambazo zimebambwa DIAMOND akiwa anawasiliana na mwanadada ambaye ni dansa wake, akiwa anadai kwamba ametoka kumtumia pesa. Yani huyu dansa alimuomba DIAMOND pesa, DIAMOND akamtumia. Baada ya kumtumia ni kwamba kuna message zingine ambazo alikuwa anachati na huyo dansa wake akiwa anamsifia kwamba anamfurahisha sana kitandani na mambo mengine kama hayo. Hiyo inasemekana kwamba ndio chanzo cha ZUCHU kuamua kuachana na DIAMOND, ambapo ukirudi kwenye point ni kwamba hizo ndio issue ambazo zimepelekea DIAMOND bwana na ZUCHU kushindwa kuvumilia, yani ZUCHU akashindwa kumvumilia DIAMOND na moja kwa moja akaamua kuweka mambo bayana kwamba waachane.
Bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea ZUCHU na DIAMOND bwana kila mtu kumtupa mwenzie. Bwana, hii ni issue ambayo kiukweli imewaumiza watu wengi sana. Ni moja kati ya story ambazo zimegusa mioyo ya watu wengi kuona kwamba imekuwaje tena DIAMOND na ZUCHU wameachana. Sasa Mwijaku bwana amekuja na point akiwa amemshikilia huyo huyo Ashurei kwamba hizo message bwana ambazo za huyo dansa, kwa mujibu wa Mwijaku amemaanisha kwamba huyo anaweza akawa ni Ashurei, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Mwijaku ameandika ujumbe kwenda kwa DIAMOND akiwa ameandika kwamba bwana mzinifu anaelekea Tarime. Inafahamika kwamba sasa hivi DIAMOND bwana yuko Tarime kule kwa ajili ya muendelezo wa show yake ya Retro Tour. Sasa Mwijaku bwana amekuja kutilia mkazo akidai kwamba mzinifu ameelekea zake Tarime, alafu akaendelea kusema kwamba tusubirie yule dansa wake atakuwepo na huko au atamficha, maana Mwambino bwana ndo mambo yake, badilika. Ameandika kwamba Mwambino badilika kwa sasa, umeisha kuwa mtu mzima, pumbavu zako. Ameandika hivyo Mwijaku kwenda kwa DIAMOND, akiwa kama vile anaashiria kwamba iwapo kama DIAMOND akionekana tena Tarime na yule dansa, ujue kwamba kweli kuna jambo linaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mwijaku anaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba yeye hana jema lolote ile atakalolifanya DIAMOND, yeye atapata sababu ya kuongea. Yani Mwijaku hatokosa cha kuzungumza. Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na DIAMOND. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa DIAMOND hatujamuona akijihusisha na lolote.